Yeye katika mechi hizi 6 za makundi, 2 za robo fainali, alicheza mechi zote 8. Kwa hiyo ushiriki wake, game involvement, ni 100% yatosha kuonyesha namna gani ambavyo alikuwa akiaminiwa na kocha Julien Chevalier wa ASEC Mimosas, kwa sababu amecheza mechi zote, lakini dakika alizocheza ni 614 kati ya dakika zote 720. Lakini katika kucheza kwake kwenye mechi hizi akawa amegusa mipira, tunasema touches, amegusa mipira mara 321, halafu akatoa pasi huyu mwamba, katoa pasi 196, 196 zilizofika ni pasi 151. Utagundua hapo ufanisi wa pasi, tunasema passing accuracy, ni around 77%. Halafu hiyo haitoshi, nini alifanya? Akapiga mashuti, tunasema shots, akapiga mashuti 8, yaliyolenga lango ni mashuti 3, halafu akafunga mabao kutokana na mashuti hayo aliyopiga, akafunga mabao 2, hakuwa na assist. Lakini huyu Diarrasoba, miongoni mwa sifa ambazo humfanya nahodha kwenye klabu ya ASEC Mimosas, ni mpambanaji haswa pale pindi timu inapopoteza mpira, ingawa nafasi yake ni ubunifu kama namba 10 au akitokea pembeni, lakini wanapopoteza mpira yeye huwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mapafu ya mbwa. Ndio naweza kusema hivyo, kwa maana kwamba ni mpambanaji, ana nishati ya kutosha, hurudi nyuma na purukushani nyingi katika kuhakikisha wanapigania mpira ili urejee kwenye himaya yao. Kwa hiyo mikimbio ile ya kuwa hana mpira ni mzuri mno. Kwa mfano katika mechi hizi 8 kuna kitu inaitwa tackling. Tackling, kuingia uvunguni mwa mpinzani, kuchukua mpira bila kusababisha madhara wakati wa kutekeleza jukumu la kuzuia baada ya mpira kupotea. Yeye amefanya kwa mafanikio tackling 8. Ameingia kwa wapinzani kwenda kucheza tackling 8. Lakini sio hilo, kuna kitu inaitwa interceptions, kuingilia mpira ambao wapinzani wangali wakiumiliki, wakati wakipasiana unaoingilia ni sehemu ya interception. Yeye kwenye interceptions hizi amefanya 4 kwa mafanikio. Lakini wakati mwingine katika jukumu la kuhakikisha lango lenu linakuwa salama, wachezaji hulazimika kubutua mipira, tunasema clearing, kuclear mipira kutoka katika eneo hatarishi ende eneo salama. Na yeye ingawa ni kiungo wa ubunifu nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini amefanya clearances, kuclear mipira mara 2. Huu ni mshahidi namna gani ambavyo kwenye defensive actions pia yupo vizuri, kwa sababu kwenye ushambuliaji unaona mabao 2 kati ya mabao 7 aliyofunga timu yake kwenye mechi 8, mawili yamehusika. Unaona ni kwa kiwango gani amekuwa na mchango mkubwa kwenye mabao, lakini kwenye kuzuia pia anahusika. Sasa mchezaji wa namna hii, ndio maana kwa sifa hizi ambazo nimezitaja baadhi, anahusishwa na klabu kama Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza kwa namna ya uchezaji wake uwanjani, lakini pili, biashara inaweza kufanyika wakati wote kutokana na kile nilichotoka kueleza kuhusu umri. Ndio yeye nimetoka kueleza kwamba umri wake ni miaka 23. Maana yake biashara inafanyika wakati wote. Simba inaweza kumtumia misimu miwili kwa mfano, miaka 25 unafanya biashara unauza, miaka 26 unauza, kwa sababu mifano ipo mingi ambapo wachezaji wanatumika kwa misimu hata miwili mitatu wakiwa na umri wa namna hii, halafu klabu inakwenda kuingiza fedha zaidi. Klabu kama Simba malengo yake mbali na kufanya vizuri uwanjani, lakini pia biashara ni sehemu ya malengo ya klabu kubwa kama Wekundu wa Msimbazi Simba. Labda changamoto ni kwamba sehemu anakuja kucheza huyu Salifu Diarrasoba, ambaye si vibaya ukamwona vizuri, mwamba ni huyu hapo Salifu Diarrasoba, ana mambo mengi sana uwanjani, mgongoni nambari 10. Ni kwamba nafasi anayokwenda kucheza tushasema ndio ambayo yupo Jean Ahoua, ambaye msimu huu katika ligi kuu Tanzania bara ndiye mfungaji bora akiwa na mabao 16, ana assist 9 baada ya kucheza kwa dakika 2000 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Jean Ahoua huyo huyo kwenye michuano ya CAF ya shirikisho ambayo ASEC Mimosas ya Salifu Diarrasoba iliishia hatua ya robo fainali, Simba ilifika fainali. Miongoni mwa walioiwezesha Simba kufika fainali ni Jean Ahoua akicheza nafasi anayocheza Salifu Diarrasoba. Ni kwa vipi? Jean Ahoua Simba mpaka mechi 12 zinakamilika, kwa maana kutoka hatua ya makundi mechi 6, robo fainali mechi 2, nusu mechi 2 na fainali mechi 2 dhidi ya RS Berkane mechi 12. Jean Ahoua alicheza mechi zote 12, lakini Simba ilifunga mabao 12. Kwenye mabao 12 Jean Ahoua kafunga mabao matatu, katoa asisti 2, kachangia mabao matano kati ya mabao 12 aliyofunga Simba, ni mchango wa zaidi ya asilimia 40. Sasa huyu Diarrassouba akitua Simba halafu yupo Jean Ahoua, manake patachimbika. Ndio, kwa sababu Jean Ahoua ndio mfalme kwenye namba 10. Lakini yeye anatoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Zile sifa karakta za Jean Ahoua ndani ya Simba ndizo alizonazo yeye katika ASEC Mimosas. Mgongoni namba 10, Jean Ahoua mgongoni namba 10. Akitua manake lazima mmoja hapo jezi abadilishe kama wanaendelea kuwa pamoja, na huenda yeye mgeni ndo akaathirika. Anyway, hizo ni small small details. Lakini mguu lake lenye nguvu zaidi la kushoto, kutakuwa na mchuano mkali ambao utakuwa kwa afya ya Simba, kwa sababu Jean Ahoua atakuwa hajiachii kama ilivyotokea msimu huu ambapo mbele ya kocha Fadlu Davids alikuwa na uhakika wa kuanza kikosini, labda awe hayuko fit timamu wa kiafya. Lakini kuja kwa mwamba kama huyu, maana kuna kwenda kumchallenge aongeze daraja lake katika kucheza. Akizubaa mwamba anachukua nafasi. Lakini changamoto nyingine ni kwamba yeye Simba malengo yake msimu ujao ni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Alikotoka yeye msimu huu ametoka kucheza kombe la shirikisho. Msimu kabla ya msimu huu washawahi kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye wakati ASEC Mimosas ikienda mpaka hatua ya robo finali alicheza mechi 8, hakuwa na goli, hakuwa na assist. Kwa hiyo kwenye ligi ya mabingwa hana rekodi nzuri kihivyo kwa hivi karibuni kulinganisha na kombe la shirikisho alikofanya vizuri msimu huu. Sasa je, msimu ujao kwenye ligi ya mabingwa uzoefu wake sasa kwenye kucheza ligi ya mabingwa ambako hakufanya vizuri sana kulinganisha na kombe la shirikisho, atauhamishia kwa namna ipi kwenye ligi ya mabingwa? Hilo ni swala la kusubiri, lakini yote kwa yote inatokana na kile cha kusubiri kwamba je, tetesi hizi zinazomhusisha Salifou Diarrassouba kutoka katika ligi namba 10 kwa ubora barani Afrika kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara ambayo ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Je, ni kweli atatua Simba? Na akitua, yale ambayo amekuwa akiyafanya katika klabu yake ya ASEC Mimosas ataweza kuyahamishia? Ataweza kumshawishi kocha Fadlu Davids na benchi la ufundi la Simba kumhakikishia nafasi kama alivyo sasa katika klabu ya ASEC Mimosas? Hilo ni swala la kusubiri, lakini hakika akijiunga ni ongezeko chanya ndani ya kikosi cha wa Msimbazi Simba ambao tayari mule kuna wazoefu ambao wametoka kucheza Ivory Coast, akiwemo Jean Ahoua aliyekuwa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita katika ligi ambayo yeye Diarrassouba ndiko alipo. Lakini anatua nchini ambako atakutana na Peodoh Pacome Zouzoua, ni mchezaji mwenzake kutoka katika, kwa maana kutoka katika ligi kuu ya Ivory Coast ambaye yeye ni raia wa Ivory Coast. Lakini pia kuna kina Kouassi Attohoula Yao na nyota wengine kadhaa, kwa sababu Ivory Coast hivi karibuni kimbilio lao katika kutafuta malisho mema ni pamoja katika ligi kuu Tanzania bara ambayo inalipa vizuri sana kulinganisha na wao Ivory Coast. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji, endelea kuunga mkono kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazila. Bye bye.